Kwa hiyo tunaona tumepata promotion kubwa sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kwa niaba ya jeshi zima kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kupromote vijana wetu, maanake kijana akipata promotion ni morali ya kumwezesha kufanya kazi. Tulikuwa takriban miaka 5 promotion zilikuwa zimesimama, lakini pia ajira ilikuwa imesimama. Tumepata ajira takriban vijana 4,000 na kitu, si haba. Tunashukuru sana kwa msaada aliotupa, ninaamini sasa kilichobakia ni kuchapa kazi. Mnaondoka leo kwenda mikoani, na kule mikoani nimetoa maelekezo kwa marapc wote. Nyinyi ni wasomi, mmepitia senior NCO na mafunzo niona juu jana yako ya uhakika, mmeingia indoor training, mmefanya outdoor training. Kwa hiyo ni lazima mpate nafasi ya kuwakilisha jeshi. Wengi wenu mtakuwa wakuu wa vituo vidogo vya polisi, wengi wenu mtakuwa CID in charge, wengi wenu mtakuwa CRO in charge, wengi wenu mtaingia kazi za traffic. Onyesheni uwezo mlioupata kutoka kwenye mafunzo hapa. Msiwe watu wa kwanza kuonyesha udhaifu. Juzi Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna senior NCO ametoka hapa amekwenda anaongoza askari wanne watano, ni msomi, amekimbizana na mtu ana magendo, magendo yenyewe hata yafiki 30,000. Kaingia Malawi, kaongoza askari, kaingia na Malawi askari 7, anakimbiza, anajua amevuka mpaka, anakwenda kwenye nchi ya watu wengine. Kaenda kwenye nchi ya watu wengine, gari ya polisi, ana silaha ya polisi. Inatupa tabu sana sisi viongozi. Huyu ni msomi, ametoka senior NCO hapa, anavuka mpaka kwenda nchi ya watu akiwa na silaha. Ni aibu sana, na ni aibu pia kwetu ambao ndio tunasimamia jeshi. Kwa hiyo sitegemei na stara hii, wewe ambaye ni msomi, ni inspector sasa ukaenda kufanya mambo ya hovyo hovyo. Ndio maana nimesema kipindi cha mpito ni miezi 6 tu. Unaweza leo ukafurahia kwamba umepata inspector, kesho tukachukua inspector. Inspector umepewa kwa ajili ya kuhudumia Watanzania, kwa ajili ya kutenda haki, kwa ajili ya kuheshimu watu. Tuna challenge kubwa ya upelelezi. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu amekuwa anasema kuna wengine watakwenda kusimamia madawati ya upelelezi. Tuhakikishe mashauri yanakwisha kwa wakati, tuhakikishe mrundikano wa mahabusu unapungua, tuhakikishe haki inatendeka. Hayo ndiyo maelekezo yangu. Ukitaka kupanda, maanake unapopanda ujue na familia yako pia kuna privilege inapata. Wanaolewa, wewe ni inspector, chagua mtu wa kukuoa mwenye integrity. Chagua mtu wa kukuoa mwenye integrity, kwa sababu mara nyingi wasiokuwa na integrity, jambazi atatafuta inspector wa polisi WP, anasema nataka kuwa na serikali. Be very careful. Umepata nyota, umepata crown hiyo kwa heshima ya Watanzania, lakini na wewe askari wa kiume inspector, chagua mwanamke mwenye integrity. Ukichagua mwanamke ambaye usiku anakwenda changudoa alafu nyumbani ya mchana, unaharibu image ya jeshi, unaharibu heshima ya jeshi. Umeshakuwa kiongozi mkubwa na charity begins at home. Watu wanataka kuona wewe na familia yako mnaishi namna gani. Mimi niwashukuru sana, niwapongeze sana. Mkitoka hii slot na kuja slot nyingine karibu 1000 na kitu, swala ni kuwajibika, swala ni kuhakikisha tunasaidia Watanzania. Na huwa anasema, jana nilikuwa nasema mimi kama IGP wenu nimetimiza wajibu wangu, wakufunzi wametimiza wajibu wao, amiri jeshi mkuu wametimiza wajibu wake. Wajibu mabaki nyinyi sasa kutimiza wajibu wenu.